Awaagiza Watanzania kutumia barakoa kutoka taifa hilo pekee. Yanajiri huku shirika la afya duniani WHO likitoa wito kwa uongozi wa taifa hilo kurejea kuripoti visa vya virusi vya korona na kuweka wazi habari zozote kuhusiana na virusi hivyo. Na kama anavyotuarifu Nanok Lauren, WHO imeeleza wasiwasi kuhusu makali ya korona nchini humo.
Huku athari za virusi vya korona zikiendelea kujidhihirisha nchini Tanzania, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom ameghadhabishwa na hatua ambazo Tanzania imechukua ili kuzuia msambao wa virusi hivi tangu kuushauri uongozi wa taifa hilo kutilia maanani janga la korona. Shirika la WHO limetoa wito kwa taifa la Tanzania likilitaka lirejee kuripoti visa vya virusi vya korona, kuweka wazi habari kuhusiana na virusi hivyo nchini, kutekeleza masharti ya kukabiliana na janga la korona na pia kuweka mikakati kabambe ya kupokea chanjo ya korona. Haya yanajiri baada ya vifo vya viongozi mashuhuri katika taifa hilo kuripotiwa wiki iliyopita, wakiwemo makamu rais wa kwanza wa kisiwa cha Zanzibar Sharif Hamad, katibu mkuu Balozi John Kijazi pia akidaiwa kufariki kutokana na virusi hivyo. Hivi majuzi rais wa nchi ya Tanzania John Magufuli alitoa agizo la kuwa na siku 3 za kuomba na kufunga kwa ajili ya maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, Magufuli amewataka Watanzania kutumia barakoa zilizotoka nchi yao pekee, akitaja kuwa taifa lake lilishinda vita dhidi ya virusi vya korona mwaka uliopita na lina uwezo wa kukabiliana nalo mwaka huu. Hata hivyo, Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii nchini Tanzania imetoa ripoti kwa wananchi ikisisitiza masharti ya kuzingatiwa ya kuzuia msambao wa korona nchini humo, yakiwemo kunawa mikono mara kwa mara, kutumia viyeyuzi, kuvalia barakoa, kudumisha umbali wa mita 1 na pia kutumia tiba asili zilizosajiliwa na Baraza la Tiba nchini humo.